Mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, stori kubwa ambayo kwa sasa hivi inaendelea bwana mitandaoni ni kuhusiana na huyu kwa sasa hivi tunaita ni marehemu au sio, ameshatangulia mbele za haki.
Yeah. Mm.
Jamaa alikuwa anaitwa Hamisi.
Mm. Zungu.
Hamisi
Alikuwa anaitwa almaarufu kama Zungu.
alimaarufu kama Zungu, na mpenzi wake ambaye anaitwa nani?
Mm. Alikuwa anaitwa Grace almaarufu kama Neema.
Grace.
Mm.
Grace alimaarufu kama Neema. Unaona bwana.
Okay.
Sasa hii story bwana ni kwamba huyo Grace au Neema huyo kamchomea ndani mpenzi wake ambaye anaitwa Hamisi au Zungu, amemchomea ndani ya nyumba.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Yaani jamaa alikuwa ndani, alafu huyo Grace akatoka ndani akachukua kufuli akafunga mlango, kumbe bwana ameshamwaga sijui petroli, alafu akapiga moto nyumba, kitu kikajikubali, akaungulia ndani.
Okay. Okay. Petroli ya alikuwa anaitwa. Mm. Akaungua. Mm.
Ukatili wa hali ya juu sana.
Sana sana. Na alafu ni mdada, unajua zile. Alafu inasemekana kwamba kabla ya tukio kufanyika aliweka status ya WhatsApp kwa watu ambao marafiki zake ambao mashuhuda sasa ambao wanamfahamu na kusema kwamba leo naenda kufanya kitu kikubwa lakini naomba mnisamee. Umeona? Kwa hiyo alikuwa toa taarifa watu wakujua, si unajua sometime unaweza labda alichukulia tu poa, lakini hajui kinachoendelea.
Kwa alitoa taarifa
Lakini yote ni sababu ya wivu wa mapenzi.
wivu wa mapenzi na naambiwa huyu Grace alikuwa ni mchepuko.
Sababu ni mapenzi. Mm. Alikuwa sio
Kwa aliyemchoma mwanaume alikuwa ni mchepuko, ambapo huyu jamaa yeye na familia yake.
hatari sana. Mm.
Wanaume tutulie kwenye ndoa bwana.
Ni hatari sana. Mapenzi yamechukua roho za watu nyingi sana. Kwa yani
Wanaume tutulie. Huyu alikuwa na mke na watoto. Alafu alikuwa na kamchepuko, alafu kale kamchepuko ndo kakaja kakamchomea ndani.
Okay, lakini kana wivu, kanaumia zaidi. Ni hatari sana, mapenzi ndio yalivyo.
Sasa bwana, ukiachilia mbali na hiyo story sasa, Ruby akaja akaandika ujumbe hapa ambao kidogo umewachanganya watu wengi sana na kumuonea huruma Kusah, kwa sababu Kusah na yeye alimwacha Ruby akaenda kwa Aunty Ezekiel.
Mm. Yep. Okay. Yeah.
Sasa Ruby amekuja na kusema kwamba mjifunze hiyo mioyo yenu migumu ya kuchezea mwanamke hovyo. Hata wanawake wanayo mioyo migumu vile vile, ni basi tu tunalinda utu.
Kwa
Narudia tena, tujifunze, mjifunze wanaume sasa, mjifunze hiyo mioyo yenu migumu ya kuchezea wanawake hovyo. Hata wanawake wanayo mioyo migumu, ni basi tu tunalinda utu.
Kwa maana yake kwa kitendo alichokifanya, kwa sababu yule ni mdada, ni moyo mgumu sana, kajitoa, yani unajua ile kusema kwamba acha liwalo na liwe.
Kwa maana yake ni kwamba hata wanawake wanaweza kufanya mapinduzi.
Wanaweza kufanya ukatili, yani wanaweza kufanya unyama. Kwa yule mdada naye kaamua kufanya unyama, japokuwa ameshakamatwa, naamini sheria itachukua mkondo wake.
Kwa maana yake kwa kusema hivi maana yake ni kwamba aliumia sana kwa
Aliumia kwa Kusah. Kwa wanaume ambao huwa mnawatesa wanawake, mnawanyanyasa, au mnakuwa mnawasaliti, mtu analia kila siku na anajua kwamba huwezi kufanya chochote kwa sababu tu wewe una roho ngumu, yani so mwanamke analia lakini bado unaonyesha kwamba roho yako ngumu, yani hata hutaki kufikiria yale maumivu yako anayopitia. Kwa hiyo nakwambia na sisi wanawake tunaweza, ila ni basi tu. Kwa maana yake Kusah ni basi tu. Mm.
Makorokocho hapa akaja akasema Kusah anamjua Ruby vizuri kweli, sio mtu wa kuchezea. Kwa sababu kwamba Kusah unaitwa, kwa sababu kwamba huyu naye anajikutaga nesi wa zamu, akafyonza. Kwa sababu kwamba wenye petroli ni wengi, ishini kwa akili wanaume.
Okay.
Sikia hiyo hashtag hiyo.
Wanatutishia wenye petroli ni wengi. Ishini kwa akili wanaume, mtakuja mpotee, mtaangamia.
Nasema ila sema unajua mtu kumfahamu upande wake wa pili age ni moto.
Ya, ni kazi sana. Mtu unaweza kuona tu ni mrembo, kazuri aka ni, kumbe moyo wake hujui ana react kiasi, kwa sababu kila mtu kwanza Mungu ana hasira. Kila mtu ana hasira zake. Kwa hiyo unasema, aka karembo. Siku akipandisha hasira, hujui kanafanya maamuzi gani. Kaza kabeba hata nyumba kakaenda kukurushia hata baharini. Ni hasira tu hizo. Ni hatari sana. Kwa hiyo huwezi kumjua mtu kwa upande kwa ndani zaidi.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Neema kukosea, akakosea, but why mwanaume na sio yeye mwenyewe? Anasema kwa hiyo hapo tafadhali ni kwa nani zaidi kama sio mwanaume? Anasema kwamba na ndio maana inabidi mioyo migumu isafishwe, mwanamke amheshimu mume wake na mwanaume ampende mke wake. Anasema moyo kama huo wa Neema umekosa upendo, umejaa shida, Mengine anajua mwenyewe. So wote mnaojifanya mna utu, wakati viringeni mnatoa watu makafara. Anasema kwamba mkome, bora mkae kimya tu, msijifanye wema wakati wema wenyewe umewashindwa. Grace mmoja tu. Wengine wa kwamba anasema kwamba msijifanye wema wakati wema wenyewe umemshindwa. Grace mmoja tu, wengine mko wapi? Tuwaone mioyo yao na wao labda ina diesel.
Okay. Kwa maana yake Grace yamemshinda, akasema na mimi acha, hapana, nimeumia sana, siwezi kuendelea kuvumilia kuumia, na wengine wajitokeze.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba ewa, chukua amarura popote ulipo na kuja kulipa. Anasema hawa kwamba hawa watokee kina Neema, kwamba watokee kina Neema, watokee kina Neema kama 10 ndo watafata mikia yao ya mbele. Anasema fyu, anasema kwamba kutupotezea muda, kutuaminisha kwamba kutuaminisha, kutuzalisha, alafu wanaleta ufala. Anasema safi sana, naenda jela, wewe nenda kafe uliwe na wadudu huko.
Wanawake inaonekana wamefurahia sana kitendo hiki. Kwa sababu wanaonyesha kwamba wanateswa sana kwenye mapenzi, halafu wanaachwa. Unamwaminisha, unakaa naye hata miezi 6, mwaka mmoja, miaka 3, alafu mwisho wa siku unampiga chini. Kwa yale maumivu wanakuambia hayavumiliki. Kwa hiyo bora niende jela na wewe ukaliwe huko. Wanawake wameamua kazi.
Aisee, ni hatari. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mtu akianza kuongea hivyo mchukulie, usimchukulie mzaa, anafaa counseling mapema. Inaonekana ako na depression, anaweza fanya jambo baya muda wote wakati wote. Ruby Kusah, kuwa makini.
Hatari. Kuwa makini kweli.
Mtu anaongea tu.
Itakuwa mtu anaongea kwa serious kabisa, afu anambia tuna mioyo migumu na sisi. Kwa maana unaona wadada ambao wanapitia katika situation ngumu ya kunyanyaswa kimapenzi wana support kwa 100% Na wale yule mwamba
Huyu anasema kwamba Kusah kaa chonjo, kwa sababu kwamba kioo cha jamii ndio wanaitwa, afu anatoa hoja ya kipuuzi hivyo. Anasema kwa tukio kama hilo ina maana kaunga mkono, sio?
Sheria hapo inafanya.
Kwamba Ruby ni mchoka cha jamii.
Yeah, alafu anaongea hivyo. Unajua sometimes ni kosa kabisa hilo. Hivi serikali haiwezi ikamgeukia.
Yeah. Ya basi kwamba sasa hivi ukichiti unachoma moto. Wanawake yani ni funzo.
Itakuwa ni hashtag petrol.
Wanawake kwao wanachukulia kama funzo. Kwa sababu yule jamaa alikuwa na mwanamke wake. Yani hicho ndo inakuja kuwa tatizo.
Okay.
So umesema kwamba yule jamaa alikuwa na mwanamke wake na watoto.
Yeah, alikuwa na mke wake na sina watoto, si watoto wawili si.
Alafu Grace mchepuko.
Yeah, alikuwa ni mtu tu wa nje wa pembeni.
Kwa hiyo yule Grace akawa anaaminishwa. Kumbe yule jamaa labda mimi nakupenda, labda sina mke.
Kwamba
Unajua tena haya mambo.
kwa si au unakuta anachiti.
Alafu mwisho wa siku Grace akaja akajua kumbe huyu ana mke.
Au unaweza kawa ana mke lakini bado tena sio mwaminifu. Yaani unajua kuna mwanamke mwingine anaweza kadate na wewe anakuja kusema wewe una mke. Na lakini akakubalia tu kwamba kwa sababu nini fresh. Lakini bado kwa ukazidisha tena mchepuko tena wengine tofauti na yeye, umeona?
Okay.
Na hiyo pia inatokea.
Yeah. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.